Hi guys, karibu tena katika kipindi chetu cha CL Square Podcast. Kwa majina naitwa Jackie aka The Chosen One.
Hello, ladies and gentlemen. Kwa majina mimi naitwa Nabintu and then stay tuned.
Leo kama kawaida yetu tunaenda kuwaletea tena mambo mazuri. Kama vile mnatujua sisi tunakujaga tu na vitu vizuri, ama vipi?
Vizuri sana, sana.
Ya, hiyo ndio mambo yetu. Sasa leo tumeona mambo mengi, sasa ndio tunakuja kuongelea, yani technology imebadilika.
Sana sana tena sana sana.
Ya, unaendeleaje?
Mimi salama, nashukuru Mwenyezi Mungu, umependeza.
Nakuona. Asante, asante, na wewe pia umependeza. Hivi nani kakuvika?
Asante. Ah, mimi nimetoka Turkey.
Oh, naona siku hizi kila mtu anaenda huko Turkey, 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 Madubai.
Yeah. Dubai, Turkey. Yeah. Ndio mambo ya 2024 hiyo.
Okay. All right.
Yeah.
Nice, nice. Okay, sasa leo tunaongelea kitu ambayo nimeiona tu mara mingi, yani teknoloji inabadilika, watu wasichana sana sana hawana tena aibu.
Ndiyo.
Unaona mwanaume, no, yani mwanamke siku hizi anamtongoza mwanaume.
Ndiyo, ndiyo.
Hatuna tena ile aibu ya zamani.
Ndiyo.
Zamani ilikuwa wanawake wanangoja, yani wanangoja watongozwe.
Ndiyo.
Lakini masiku mwanamke anaenda tu anatongoza. Unaona vipi? Yani ni vizuri? Unaona kama teknoloji inaenda vizuri ama ndio mwisho wa dunia tunaendaenda?
Mimi kwangu mimi binafsi naona kama vile ni kujishusha heshima kwa mwanamke, kwa sababu mila yetu ya Afrika mwanamume ndio anapasha kuanza kukuambia mimi nakupenda.
Yeah, kweli. Ukweli kabisa.
Juu kama vile wewe ukishaanza ita kama vile uko kama vile kahaba, unajipendekeza, heshima inashuka na itakuwa kama vile yeye anajipandisha sasa ile kiburi, si yeye amenipendaga, mimi sijawahi kumpenda.
Unadhani?
Unaona? Hiyo sio kwangu mimi binafsi, mimi naona kama vile tunapoteza mila. Mila yetu si wa Kiafrika inakuwa ni mwanaume ndio anakuwa anaenda kutongoza mwanamke,
Ndiyo. Kweli.
kutongoza, yeah, ndio vile.
Kumtongoza ya. Oh, yani wewe kivyako unaona mwanamke akienda kumtongoza mwanaume sio sahihi.
Kwa mimi naona sio sahihi, lakini tukishangalia generation ya leo, unaweza kuwa umependa mtu, uko na crush on somebody but you don't know how to say it, na ule mwanaume somewhere naye hajakuwa na ile crush, wewe uko na ile crush kwake, kisha unasema okay, I'm waiting for him aanze, kisha at the moment you waiting for him aanze kukutingiza, unakia kuona next day rafiki yako amewahi amemchukua, kisha wewe.
Yeah. Aha. Yeah. Aha. Yeah, sasa hapo unafanyaje? Sasa like, yani ni vizuri wewe unatangulia unaenda kumwambia feelings zako.
Ndiyo, mimi ninakumbuka nina story moja kanisani huko Alberta nimewahi kuishi.
So, yeah. Ndiyo.
Ule mkaka alikuwa anapenda dada umoja.
Aha.
Sasa ule mkaka alikuwa na hajawahi kumwambia, no, ule dada alikuwa anapenda huyo mkaka.
Aha.
Hajawahi kumwambia kama anampenda.
Ndiyo.
Kukakuja mwingine binti kutoka Afrika.
Yeah.
Akaanza kuenda kwa hiyo kanisa. Ule binti akaanza penda huyo mkaka. Akaenda direct kwa pastor. Kaambia pastor, mimi napenda huyo mkaka na mimi nahitaji niolewe. Eh? Pastor akasema na mimi naweza furahia watoto wangu wabaki humu mkanisa.
Ah.
Juu mkianza endaenda ndakosa waamini na ndakosa watu wangu mimi wa confiance.
Ndiyo.
Akaenda ambia ule kaka, binti fulani anakupenda na amekuja direct kwangu.
Sasa pasta huyo, pasta ndio anaenda anamwambia.
Amwambia ule kijana, binti fulani ana mahitaji yake ya kuolewa na sasa amefika hapa akasema napata mme, amempenda.
Aha. Ndiyo. Okay. Aha.
Ule kijana sasa amesikia ile habari, hata kama alikuwa ana ile temptation kwa ule mwanamke, anapata naamka sasa.
Ndiyo. Temptation.
Oh, kumbe ule mwanamke ananipendaga.
Yaani si ni same thing. Yaani mi naona ni same thing. Hata juu pia mwanaume atajua tu huyu ndo alianza kunipenda. Hata ikipitia kwa pasta ni the same thing tu.
Ndiyo. Sasa story ni hivi, wamependana, mwanaume akaitika na akasema, oh, na mimi nilikuwa tafuta mwanamke mwema, tutakamata ile muda tujuane, as long as tukijuana, as soon as possible tukijuana, tutaangalia mahali tutafikia.
Mm. Okay. Okay. Wow. Mhm. Ndiyo. Okay.
Kwa leo mimi nakuhakikishia wanandoa na wana watoto. Sasa ule msichana ule akaanza kuregret, ule amekuwa na feel shy kusema kwetu si Kiafrika sio vizuri kwenda kutongoza wala ni shame kwenda kuambia pasta mi napenda ule kijana.
Wow. Mhm. Yule mwenye alikuwa ule wa mbele. Mm. Aha.
Leo ame regret kwa nini akufanya ile tukio. Sasa mimi sijui wewe unaonaje?
Okay. Yaani mi naona kama yaani umemaanisha ni vizuri ukiwa na feelings unamuapproach ama unatafuta mtu mwingine anamuapproach anamwambia, ah, yule mdada ako na feelings zako.
Mhm. Mimi kama vile mimi siwezi fanya vile, unaona, lakini watu wanaishi kigisi huku Amerika unaishi sawasawa na ile mazingira mumekutaniwa nayo.
Ah. Mhm.
Unaona kwetu Afrika tunaikaa unaona tunajuana mu quartier sa vile mu town moja mnajuana nyinyi wote, lakini huku Ulaya mnaenda kutana tu kanisa once a week, wala kwa masomo kila siku mnaonana, unaona.
Okay. Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Sasa Afrika kwetu tuko na ile muda tunaenda fanya kaligala, tunaongea.
Si hata huku zipo. Mnaenda mnatembeleana.
Sio sana, sio sana kivile.
Mna Mhm.
Si unaona kama vile huku kwenda kwa mtu unapaswa uchukue appointment, lakini Afrika unaweza penda ule mvulana, unampenda kweli, hautamwambia, lakini utakwenda kwao, unakuwa rafiki yake wa dada yake, wa sister zake, unda chota maji nao,
Kabisa. Mm. Mm. Aha. Yaani unafanya action.
ndiyo unaonyesha kwa matendo,
Sasa kwenye action ndio yani ata realize una lakini kuna wengine unafanya mambo yote unaonyesha, lakini yeye haoni.
atavutiwa na wewe, ndiyo.
Sasa mtu kama huyo unamfanyaje? Like mi nimempenda alafu yani hayupo hata.
Mvulana wa hivyo.
Kuna wavulana wenye wako hivyo, umempenda, unafanya action, yani umefanya kila kitu, hakuoni. So
Maana yake hakupendi na hawezi kazia mapenzi juu ukimkazia mapenzi hamtafika mbali. Na ndio maana mimi kwangu ni vizuri acha mwanaume mwenyewe aanze.
mm.
Unaona, mwanaume mwenyewe aanze akuje, mimi nakupenda. Hiyo ina heshima na ina feel good kwa mwanamke.
Mhm. Yeah, yeah, hiyo ni kweli unasema, lakini pia unaona mazingira ya huku tunaona like inabidi tu labda wanaume pia wamekuwa shy.
Mhm. Mhm. Si njo hapo mimi nagusia hapo huku na mambo ya Ulaya watu wiko busy, unaona. Unaweza kuona mnaenda mnafanya sa vile example, tumeenda fanya nani, tumeenda fanya information ya nani ya loi 90 hii ya waganga wala prepose, muko makundi na muko tu nile formation ya siku 3.
Mhm. Mm. Okay. Mhm. Mm.
Sasa pale ukishapenda unaona uko na crush on somebody, unajua huyu mtu unamwona only for 3 days.
Mhm. Yeah.
It's better you ask for a number. You ask for the number, then you go with the number home.
Aha. So unaanzia hapo.
Yes, take the number home.
Mhm.
Then you want to go for coffee? Yeah,
So we ni mwanamke unamuuliza mwanaume you wanna go for coffee ama vipi?
you can ask, you can ask. You wanna go for coffee? Mnaenda ku coffee. Kule ku coffee ndio unaanza, unakumbuka ile siku tumekuwa kule ku masomo, mimi nimefurahiaka na kitu fulani vile, lakini so unaona sasa huku hauwezi enda tu kwa mtu just like this, unaona, na hauwezi enda kwa mwanaume just like this.
Mhm. Mhm. Okay. Exactly.
Na wanaume wengi huku Ulaya wanaishi ni nyumba zao.
Mhm.
Unaona mtu anaishi ameshachukua nyumba yake mwenyewe ameishi, so hawezi enda tu kwa ule mwanaume tu vile.
Kweli. Mhm.
Lakini kwetu Afrika, hata kama hutamuona ule mwanaume, lakini uko unaenda tu kwa mamake kwanza mwenyewe ataguswa na ile matendo yako, na kwa mtoto wangu fo wewe mwanamke siku moja, unaona.
Mhm. Yaani Waafrika yani unaenda hiyo ndio kujipendekeza nasemaga.
Yaani utaona mwanamke ameamka kwao, anaenda anaosha vyombo, anafua.
Anafaa kazi kule.
Alafu imagine umefanya hizo vitu zote, mwisho wa siku hawakuoi.
Hawakupendi. Yeah.
Yule mwanaume labda ana crush na mwingine.
Ndio.
Sasa tunaona ni ku waste time.
Na njo ingine watu wanashindwa kuelewa kama kitu sio kyako usiforce. Unaona? Kama kitu ni kyako, uende wapi, uende wapi, Mungu ameshakupangilia ni kyako tu.
Ndio.
Unaweza ona watu wanapendana, wana broke up. Wanapendana, wana broke up. Lakini mwisho wanaishi mpaka wanadumu. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu Mungu ndiye ameshapangilia hao watu wawili watakuwa pamoja. Unaona? Sasa mimi naona ile ya kuforce kila siku unaenda kwa na mume, unakuwa unafanya kazi, wewe unakuwa kufua. Kumbe mama yake na ule mvulana ana mwingine msichana anapangilia mtoto ataoa, lakini ana pretend anakupenda juu ufanye kazi.
Anakupenda.
That's not good.
Ah, no, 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 no.
Unaona? Na ingine kitu ni kuimilisha tu watu kwa naomba.
Yeah.
Wanasema mke mwema katoka kwa Bwana, mume mwema pia katoka kwa Bwana.
Ndiyo.
Unaomba Mungu, Mungu mimi nataka unipatie mume mwema. Mume mwema wangu mimi mwenyewe msitasumbukia.
Ndiyo.
Mungu mwenyewe atakutendea. Unaona?
Okay. All right.
Yeah.
Yeah, hiyo ni vizuri tumesikia. Yaani tutaanza kuomba.
Kuomba ni ya maana sana.
Magoti wasichana lazima mpige magoti, muombe Mungu na Mungu anampatia mtu kitu ambacho anakiomba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
So wewe kama ni msichana, mvulana, msichana sana sana.
Ndiyo.
Yaani kama wewe ni msichana, usiende ukaanza kumtongoza mwanaume.
Na wakuwe be careful.
Please.
Unaona wanaume ni wajanja. Wanaume ni wajanja sana tena sana.
Ndiyo.
Mwanaume anaweza kwenda kumtongoza, ata pretend amekupenda, ameitika yako hombi. Baada ya pale anatuma rafiki yake.
Ambo.
Unaelewa? Yes. Anatuma rafiki yake, huyo mwanamke iko easy. She's the one who start asking me for date.
Oh my God.
Go and try.
Yeah.
Kisha yeye anajitia kama vile akupendi tena. Anatuma rafiki yake anakuja. Juu umeshajivua nguo, umeshajipotezea yako reputation, unaona. Na ndio maana ni ya muhimu mwanaume anakutongoza.
Ndio aanze.
Mimi kwangu mimi, mme wangu tuna miaka 5.
Okay. Aha.
This is a true story.
Okay.
Tuna miaka no, sio miaka 5, tuna miaka 12 tuko pamoja. Yeah.
Wow.
Tumeanza date 2010 na tuko 2024 kama sikosei, miaka 12 wala miaka 11.
Okay. Yeah.
Mimi amewahi, yeye ndio amenidate. Na amenidate akaniuliza, nimekataa mara 4.
Ama?
Yeah, nimekataa mara 4.
Ah.
I was just kutry, no, nilikuwa nataka niangalie eske iko sure venye iko nasema.
Anakupenda.
What is just trying to let me just try, take advantage to see how easy she is.
Take advantage.
Nikachukuaka nani mara 4, decision mara 4, I don't want. Akatry, akatry mpaka nikaona he doesn't want to give up.
Yeah.
Sasa ukiangalia pale alikuwa kabisa ananipenda na nia kubwa. Nikamwambia kama unanipenda kuja kwetu. Akukataa. Na ukiona mwanaume unamwambia kuja kwetu hapendi, huyo mwanaume alikuwa na lengo na wewe.
Si labda yupo, yani labda amekupenda alafu tu anataka labda anataka kufanya nini ile wanasema. Yani anataka hajakuwa ready, ya amekupenda ndio, lakini haja settle.
Ndio. Ndio ule apendi kuja kwenu.
Labda.
Kuna wengi, unajua mila yetu ya Kiafrika. Ukishaleta mwanaume kwenu kumtambulisha, that mean unakuwa sure kama ule mume ndio utaolewa naye, ule mwanaume utaolewa naye.
Ndio.
Juu mtoto mwanamke hapashi leta wanaume baine batano kwao kutambulisha. Hiyo haionekani vizuri mbele ya wazazi na mbele yako mwenyewe.
Ndio, ndio.
Hiyo ni shame. Ukishasema unamwambia njoo kwetu ujitambulishe mbele ya wazazi wangu kama unanipenda. Juu mimi sitaki vitu vya barabarani wala vya chorochoroni, unaona? Akakuja. Na akakuja mbele ya wazazi yangu, mimi nampenda binti wenu, najiandaa. Na kwetu ukampatia masharti, ita wazazi wako wapige simu watuambie kama unampenda, tunapenda binti wenu. Na tujue kama huyu binti iko hapa ni ameshakuwa mtu fulani.
Okay.
Na mkuje muache quelque chose kama vile symbol ya kusema mnachunga mtu wenu hapa.
Something, yeah, symbol. Yani.
Na hiyo ikafanyika, na baada ya miezi michache tukafanya engagement, Na ndio si nimesha ku na tukachukuana tukafanya wedding na leo tuna miaka 12. Unaona, hiyo ni heshima. Ni heshima na ni example nzuri ya wazazi wetu kukuwa nachukulia ile maamuzi. Unaona?
Ndio.
Sisi kwetu wanakuambia ukishakuwa tayari kuolewa, leta ule mvulana nyumbani. Na sio mvulana wote unaweza kuleta nyumbani. Unaweza peleka mvulana wa kwanza kwenu wanakatala.
Ndio. Ha?
Yeah.
Sasa kama umempenda wanamkataa vipi?
Unajua mzazi, mimi nisha kuangalia mzazi ndio Mungu. Kama wanasema mzazi ni Mungu hapa chini ya jua, mimi naiamini 100%. Why? Unaona mzazi kama haujazaa, unaonaka kila kitu mzazi wako anakuambia, unasema, "Ah, she just don't like me.
Mhm.
Hapendi mafanikio, mama yangu mimi anipendagi," unaona. Sa unaleta ule mwanaume kwenu, unasema mama, mimi napenda mwanaume anioe.
Ndio.
Mama yako anasema mimi sijisikii na huyo mwanaume. Na ukiolewa naye usifikake hapa kwangu. Wewe si unaenda tu.
Ha! Ah, huyo mzazi pia naye sio mzuri.
Kuna wazazi wa vile.
Unajua ndio mzazi ndio Mungu wa hapa chini.
Ndiyo.
Hiyo ni ukweli. Lakini unaweza ukaleta wazazi wengine yani wako tu hivyo. Hapendi, anapenda labda akuchagulie na wewe hupendi mwenye amekuchagulia.
Ndiyo.
So unamletea wewe mwenye umempenda alafu anamkataa.
Ndiyo.
Hapo unafanyaje? Unaenda ama utafanyaje? Utamdisrespect huyo mzazi? Kwa maana mi nadhani wazazi wengine wanafanya tu for, yani labda wanafanya tu wakukomoe.
Sasa mimi naweza kuangalia kwa nini mama yangu hapendi vile, unaona?
Mhm.
Labda hapendi familia ya ule kijana. Kama hapendi familia ya ule kijana, mimi ninaweza kuenda kirahisi kwa sababu mimi siolewi juu ya familia, naolewa juu ya mume wangu.
Mhm, kweli.
Mume wangu amenipenda, mimi naenda ishi na mume wangu.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Kama familia yao hawanipendi, watanipenda later on as long as mume wangu angali ananipenda.
Ndiyo.
Unaelewa? Lakini kama anasema mume wako, mimi simfurahii, anatumia dawa za kulevya example, anatia mahereni na mimi sipendagi vile, anashusha suruali.
Si unaweza ukamchange, unaweza ukamchange, unamwambia no, wewe bibi yake kama umempenda mtu unaweza ukamchange.
Hey, wamama wa Kiafrika. Hey. Ndiyo. Ndiyo, of course.
Unasema mimi wazazi wangu, ama sio hata wazazi wangu, unaweza sema mimi sipendi vile unavaa, sipendi vile unatoboa masikio ama umesuka nywele, yani mi napenda tu uwe simple.
Sipendi hivyo. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeah, na kama yule mwanaume amekupenda na imani kabisa anaweza akachange.
Sasa kuna wengine wazazi hawakiki wanaelewa vile, unaona.
Mm. Ndiyo.
Unajua kwetu Afrika wanajua tu mzazi akishasema na anasema. Maana mzazi ndiye ana decide kumaisha mtoto wake.
Yeah, so no is no. Na sio vizuri.
Lakini sio vizuri. Mzazi anapasha kuwa friendly na mtoto wake, unaona.
Mm. Ndiyo.
Unasema mama, mimi nimeshapenda mvulana fulani.
Mm.
Kama unaona kabisa roho yako kama vile mzazi hajisikii kwa ule mvulana, mtie chini, binti wangu, hayakuwa muda.
Ndiyo. Mhm.
Ule mwanaume mimi najisikia hata kupeleka fasi. Lakini kuna wengine wazazi, no, huyo ni mlevi, huyo ni hivi, mimi sitaki walevi.
Mhm.
Hawajui kama walevi nao wanaweza kubadilika, wanaokoka.
Ndiyo.
Hawajui kama wale wa kushusha masuruali wanaweza kuja nao wanapiga kitoko mpaka kwenye tumbo.
Aha.
Unaona? Ni kitu kenye wazazi wanapasha kuwa wanaangalia sana.
Na unaweza ukampata ule mwenye amevaa, yani amevaa kitoko na
Anakutreat vibaya, anakupiga kila siku.
anakutreat vibaya, lakini
Yeah.
yule ambaye amevaa masuruali sijui zinakaaje, amesuka nywele, amekutreat vizuri.
Ndiyo. Ndiyo, ni kweli.
Eh,
So mama ifo tunakuwa makini na wasichana muwe makini pia. Sio kila mvulana ndio unaona tu juu ya sura inakuvutia na mpenda.
umempenda.
I really love that guy. Wala wewe kama unashinda kusema, unaenda tuma rafiki yako aende kusemea.
Mhm.
Chunguza kwanza ule mwanaume.
Ndiyo.
Unaweza penda mtu na usiwahi kwenda kumwambia mwanaume, ndio kumwambia tu mimi nakupenda direct.
Mm.
Mnakuwa mnatoka as friends, mnaenda movie, mnaenda hata watu wanne ku movie time.
Yeah,
Mnaenda tu as friend, as friend, as friend. Matendo ya mtu inaonekanaga. Ile ma action utakuwa unafanya, ataona kama huyu mwanamke ananipenda.
ananipenda.
Juu mtu hawezi tu kuona tu mtu tu na umpende ndio kumwambia. That's me, I think kwangu mimi unajishushia heshima.
Si labda amekaa siku nyingi, amefanya action, lakini hazionekani.
Yeah.
Kuna wanaume wa I don't know. Mhm.
I think ni ku yeah, unaweza jinsi nimesema mbele, unaweza ku lose Future husband, juu nasikia haya kwenda kumuuliza, unaona?
Kumu-approach. So yani kwa in short, ukimpenda mtu nenda ukamwambie direct, ama ukamtume labda best friend wako au pastor kama ni mtu wa church. Unaenda, yani we mwanamke unaenda unamwambia, ah, pastor nampenda huyu. I think maybe pastor anaweza kuwa na njia nyingine ya kuwakutanisha.
Ndio. Maybe ule mwanaume naye amepana mahitaji yake kwa pasta, mimi nataka mke, watu hawajui, unaona? Na mimi nataka mke, unaona?
Yeah. Ndio.
Na kuna wengine wanaume hawajui kuji, how can I say, kujiexplain kwa mwanaume, kwa mwanamke, unaona?
Express kwa mwanamke, yeah.
Anaweza kuwa na anapenda lakini anashindwa kisa ataongea. Yeah. Hiyo nayo.
Hasa na hawa wanaume siku hizi tena teknoloji ingine, tunaona watoto wanaanza kufunzwa shuleni. Ah, yani sisi kwa sisi, unajua yani sisi kwa sisi, nikisema sisi kwa sisi, aha, Sodoma na Gomora.
Ndio. Like lesbian. Aha. Ndio. Hiyo ni kweli kabisa.
Ehe, so watu wetu, watoto wetu, wandugu zetu, tuache mambo ya kuiga.
Ndio.
Unaona hawa wazungu watatupeleka kwa vitu nyingi sana, watatupeleka mahali yani tuna vitu ambazo hatupashi kufanya, wazungu wanaenda juu yao tunavifanya.
Ndio, ni kweli. Ndio.
So
Na ingine kitu umesema kweli, kuiga sio vizuri. Tunakuja kwa nchi za kigeni, tunapasha tufuatilie mila.
Ndio.
Kwetu ndio mashoga wapo, hata iongelea sana mashoga wapo, lakini sasa una na mzazi mwenyewe kwanza unakuwa naombea mtoto wako, unamtia kwenye maombi, mtoto wangu Mungu amlinde, kwa sababu huku mambo ya Ulaya kila kitu kimeshakuwa wazi.
Ndio.
Hata ku primary wanafundisha watoto, mwanaume na mwanamke mnaweza kapendana, mnaweza kupendana, kwa ni kawaida na hatuwezi kuvunja law 'cause tuko deja huku.
Ndio.
Ya muhimu mimi naweza kusema ni maombi na kufundisha watoto.
Okay.
Unawafundisha hata mtoto sio tu mpaka mtoto tu wa miaka 2, miaka 3, hata binti wa miaka 16, miaka 17 angali tu mtoto. Hakuna mkubwa mbele ya mama. Unaona?
Ndio.
Unachia watoto wako chini, unaambia tuko nchi ya kigeni. Msiige. Na warafiki, sio kila rafiki ndio wakukuwa na kuwa na mtoto wako. Unaona? Anaweza kuja kunyumba kwako, unaona ni rafiki mzuri, jiko pale mbele ya macho yako. Na akienda nje haujui ni rafiki gani.
Ndio.
Unaelewa? Ni mambo kwa vema unakuwa be careful na marafiki wa watoto yako. Juu ile marafiki ndio kunafundisha watoto kwenda kunjia mbaya.
Kweli kabisa.
Unaona? Juu ya kama ameshavifanya anaambia, oh, haujawahi ku try this, let's try.
Yeah.
Unaona? Na mtoto wako anaenda mwa hiyo njia.
Yeah.
Hata kama amefunzwa shuleni, lakini hayakuwa na ile nia ya kuifanya, haizi fanya. Lakini kama yuko na rafiki mbaya mwenye ameshaenda mwa hiyo njia, it's very easy kumchukua huyo mtoto kumpeleka mwa hiyo njia.
Ndio.
Ifo kuwa be careful na kuwa be careful na marafiki na wazazi, muwe unashauria watoto na kuomba sana.
Okay. Yeah, so I think leo tutaishia hapo.
Ndio.
Tumeongea, I hope mmetusikia.
Ndio.
So kama we ni binti ambaye uko na feelings za mtu, yani kijana ambaye unamuona na uko na feelings zake, ni heri unatumia busara. Unaweza ukaenda kwa labda rafiki yako ama pasta ama nini, yani mtu ambaye anaweza akakupeleka kwa njia nzuri, unamwambia na yeye atakuongoza jinsi ya kufanya.
Njia nzuri.
So if you have feelings, usiende straight kwa mwanaume na kumwambia mimi nakupenda. Huyo mwanaume atakudharau, atakuona wewe si kitu, yani wewe si mwanamke mzuri. So tujitahidi wanawake, hata kama umempenda kabisa, ujue vile ya kumanage feelings zako.
Yeah, that's true.
Okay, thank you for watching us. Tumefurahia tena mmekuwa na sisi, na usiforget to like, share and subscribe. And our social media, we use the same name, CL Square Podcast. In TikTok, on Instagram, Facebook is the same name. Thank you very much and karibu tena, mwendelee kututizama. Asante.
Asante, bye.
Bye.